Qala Allahu ta'ala: ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Qala sallallahu alayhi wa sallam: ittaqillaha haythuma kunt wa atbi' as-sayyi'ata al-hasana tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusia na pia naihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ittaqullaha fi sirrikum wa alaniyatikum, kila mmoja wetu amwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mazingira ya siri na mazingira ambayo ni ya dhahiri, sababu Mwenyezi Mungu kwake yeye la takhfa alayhi khafia, hakifichikani chochote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innahu bima ta'maluna khabir, Mwenyezi Mungu kwa yote tunayoyafanya ana habari nayo. Leo ni siku ya Ijumaa, Waislamu tunakumbushana mambo mbalimbali kuhusu Uislamu na mengineyo. Ni siku ambayo ni ya mjumuiko wa Waislamu kila wiki, na kunakuwa na nasaha, mazungumzo kabla ya swala kama hivi. Kwa leo tutakumbushana kuhusu sur'atu sahaba fi istijabati llahi wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam, wepesi, uharaka wa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kumwitika Mwenyezi Mungu na kumwitika Mtume sallallahu alayhi wasallam. Taangalia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokuwa wanapata agizo au amri au katazo kutoka kwa Mwenyezi Mungu au kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna wanavyolipokea, namna wanavyolikubali, namna wanavyolifanyia kazi. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao Mwenyezi Mungu ikhtarahum linabii, aliwachagua kuishi na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Sisi Waislamu ambao tumekuja baada ya miaka mingi ya mtume na masahaba kupita, nini tunatakiwa tufanye? Tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwaige masahaba ridwanullahi alaihim, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mtume alizungumza kwamba karne bora ni ile zama aloishi yeye, halafu walofuatia baada yao, kisha walofuatia baada yao. Hizo ndio zama bora ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia twatakiwa tuwaige, tukubaliane na njia walizopita. Kufanya hivyo na sisi tutakuwa tunafikia malengo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuyafikie. Tutaona mifano kadhaa jinsi walivyokuwa masahaba ridwanullahi alaihim wanapoletewa amri ya Mwenyezi Mungu au na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iko mifano mingi mno, lakini kwa sababu hii ni khutba, hatuwezi tukaileta mifano yote, lakini tutazungumza miwili mitatu kuonyesha namna walivyokuwa masahaba ridwanullahi alaihim. Mfano wa kwanza, hadithi ambayo anatusimulia Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema Urwa anatusimulia kwamba siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amepanda katika mimbar siku ya Ijumaa kwa lengo la khutba, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, ijlisu, kaeni vizuri, kaeni vizuri. Aliposema hivyo, Abdullah ibn Mas'ud alikuwa bado yuko nje, hajaingia ndani ya msikiti, lakini akasikia neno ijilisu, kaeni. Basi alikaa nje kwenye mlango, hakutaka kujua kwamba anaambiwa nani, wanaambiwa kina nani. Alichosikia na kuelewa ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaeni. Basi alikaa pale pale alipokuwa, hakusema aingie ndani ili aone sababu ya kuambiwa kukaa ni ipi. La, hakufanya hivyo, alikaa pale pale. Na neno ijlisu, kiangalia amri hii, wanaambiwa ambao wanaonekana, wale ambao anawaona yule khatibu kwamba ijlisu, kaeni. Lakini angalia sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alikaa kwa kusikia amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo hapo alipokuwa ameisikia amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuhangaika kuuliza kwa nini nikae au nikae wapi, sababu ya kukaa ni nini, kama ilivyo wengi katika sisi zama zetu. Unamwamrisha mtu amri ya Mwenyezi Mungu, lakini bado atakuletea maswali kadhaa, hakubaliani na unachomwambia. Ni tabia ambazo tumekuwa nazo na sio tabia nzuri. Unapoambiwa jambo la Mwenyezi Mungu au la Mtume sallallahu alaihi wasallam, hautakiwi kuwa na khiari katika jambo hilo, ni kulifanyia kazi kama ulivyoambiwa na kama lilivyo. Huo ni mfano wa kwanza, namna ambavyo walikuwa wepesi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuitikia Mwenyezi Mungu au Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano wa pili, hadithi ambayo anatusimulia Ibn Abbas radhiallahu anhuma, anasema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimvua moja ya masahaba pete ya dhahabu aliyokuwa nayo katika mkono wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimvua sahaba mmoja pete ya dhahabu aliyokuwa nayo katika mkono wake. Alipomvua akaitupa.
Mtume akaendelea na shughuli zake. Masahaba waliokuwepo wakamwambia yule bwana, chukua pete yako, itakusaidia kwa manufaa mengine. Umati Muhammad, wanaume ni haramu kuvaa au kutumia kivazi au kitu chochote cha dhahabu au cha fedha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona yule mtu ana pete ya dhahabu akamvua na akaitupa. Halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ayamidu ahadukum, hivi anakusudia mmoja wenu, anafanya makusudi au hata kama sio makusudi, mmoja wenu kuweka kaa la moto katika mwili wake au mkono wake? Alafu Mtume akaendelea na shughuli zake. Masahaba waliokuwepo wakamwambia yule bwana, chukua pete yako, itakusaidia kwa maslahi mengine. Unaweza ukampa mke akaivaa, ukaiuza, ukapata maslahi, matumizi mengine ambayo sio kuvaa. Angalia sahaba huyu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, siwezi kuichukua pete ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitupa, pamoja na kwamba ina thamani, angeiuza angepata dinari au dirham, lakini hakufikiria maslahi ya dunia, alijali amri, katazo la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ameitupa, alafu mimi mwanadamu mwingine nikaiokote? Haiwezekani. Akaiacha. Huu ni mfano wa pili, namna ambavyo masahaba walivyokuwa na mwitikio mwepesi wa haraka kwa mtume au kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mfano mwingine, kabla halijaja katazo la uharamu wa kutumia dhahabu na fedha kwa wanaume, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na pete ya dhahabu. Mkanda wa pete ile ni wa dhahabu, lakini ile sehemu ya juu ya pete ilikuwa ni ya fedha. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amekaa katika mimbar, akaletewa amri ya katazo la kuvaa dhahabu au fedha, akaivua akaitupa. Baadhi ya masahaba walikuwa na pete namna hiyo za dhahabu na za fedha, wakamuona Mtume kitendo alichokifanya, hawakumuuliza kwa nini umefanya hivi, wala hawakuwa na dhana katika mioyo yao na akili zao kwamba yeye ni mtume ndo kafanya vile, mimi hainihusu. Lakini kwa kitendo cha kumuona mtume alivyofanya, na wao walivua, wakavua pete zao. Halafu baada ya kuvua ndo anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam sababu ya kufanya vile. Mtume akawaambia, imeharamishwa kutumia dhahabu na fedha kwa wanaume katika umati wangu. Kwa haraka mno, hawakufikiria kujizungusha, kujadili, kuulizana au kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawakufanya hivyo. Kwa haraka mno wakakubali amri, katazo, maelekezo waliopewa na kuanza kuyafanyia kazi. Ilipoteremka aya ndani ya Qur'ani ambayo inasema, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, ni nani ambaye atamkopesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mkopo mzuri? Nani yuko tayari kumkopesha Mwenyezi Mungu? Sahaba Abu Dahdah akasikia Aya hii ambayo anaisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu, nani ambaye atamkopesha Mwenyezi Mungu mkopo mzuri na Mwenyezi Mungu atampa ziada na nyongeza kubwa. Abu Dahdah akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, Allah subhanahu wa ta'ala yastaqridu la, Mwenyezi Mungu anatutaka mkopo sisi, anataka tumkopeshe. Mtume akamwambia naam, ndiyo, Mwenyezi Mungu anataka umkopeshe na yeye atakupa pepo. Alienda kuuliza, sio kwamba anashaka, alienda kuuliza kwa lengo la kupata jawabu aweze kupata utulivu zaidi, lakini wakati huo huo ni kutufundisha na sisi. Mwenyezi Mungu anataka mkopo. Ambiwa naam, Mwenyezi Mungu anawataka mkopo na yeye atakulipa pepo, pepo ambayo fiha anharu min laban, anharu min asal, anharu min khamri ladhatin lisharibin, pepo ambayo ni nzuri, ma la ainun ra'at wala udhunu sami'at wala khatara ala qalbi bashar, pepo ambayo hakuna jicho lilopata kuona uzuri wake wala sikio kupata kusikia uzuri kama wa pepo, au fikra za mwanadamu kwamba labda pepo iko namna fulani. Namkopesha Mwenyezi Mungu anakulipa pepo hiyo. Abu Dahdah aliposikia vile akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi nina mashamba mawili ya mitende, ndani yake yana mitende 600. Namkopesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mashamba yangu mawili hayo. Hakuzungusha kwenye akili yake kwamba mashamba yangu ndo hayo hayo, nina familia, nikiyatoa kumkopesha Mwenyezi Mungu nitabakiwa na nini? Hazikuja fikra kama hizo ndani ya moyo wa Abu Dahdah. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nimeshamkopesha Mwenyezi Mungu. Riwaya nyingine Mtume akamwambia Abu Dahdah, mashamba mawili, mkopeshe Mwenyezi Mungu shamba moja, moja libaki kwa ajili ya familia yako. Akafanya hivyo, na baada ya mkopo huo akaenda moja kwa moja hadi shambani, akijua familia yake wako shambani. Anafika anamuita mkewe, ya Umma Dahdah, mama Dahdaha, tokeni katika shamba ambalo tayari ni la Mwenyezi Mungu, sio la kwetu tena, nimeshamkopesha Mwenyezi Mungu. Mke hakusema sasa mume wangu, familia yetu, watoto wetu, au wewe itakuwaje kama ilivyo wake zetu wa leo. Unapotoa kitu anakwambia, je, mimi mkeo au watoto wetu itakuwaje? Hakusema hivyo, alisema umepata faida, faqad rabihta, umefanya faida kubwa. Mama yule, baadhi ya watoto wake walikuwa na tende mdomoni, akaanza kuwatoa katika midomo yao. Wengine walikuwa wameziweka katika mifuko yao, akaanza kuwatoa kwamba hizi tasa sio za kwetu tena, ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni mifano miwili mitatu ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna walivyokuwa wepesi kumuitika Mwenyezi Mungu, kumuitika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Turudi katika maisha yetu sisi, tunapoambiwa amri za Mwenyezi Mungu Au za Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna tunavyoyapokea tunakuwa wazito mno, roho zetu zinakuwa ngumu mno. Moja ya sababu hubu dunia, kuipenda dunia, wa karahiyatul mauti, na kuchukia kifo. Hizi ni sababu mbili ambazo zinatufanya sisi tunakuwa wazito, kwa sababu tupo zaidi kidunia, maslahi ya kidunia kuliko akhera. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wepesi zaidi akhera kuliko dunia. Abdullah ibn Rawaha radhiallahu anhu katika vita vya Uhud, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa agizo, maelekezo kwamba piganeni kwa ajili ya kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu ambayo ukubwa wake ni kama mbingu na ardhi. Abdullah ibn Rawaha aliposikia maneno yale, anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, pepo ukubwa wake kama mbingu na ardhi? Sema naam ya Abdullah ibn Rawaha, ndiyo. Abdullah ibn Rawaha alikuwa na tende kidogo katika mkono wake, akitafuna moja baada ya moja. Alipoambiwa kuna pepo ukubwa wake kama mbingu na ardhi, basi zile tende alizitupa. Aliona ule muda wa kuzitafuna tende ni mkubwa, atachelewa kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, akamwambia, Bwana, umezitupa tende zako? Asema naam, naipata harufu ya pepo katika mlima Uhud, na nusa harufu ya pepo. Wepesi wa masahaba kumuitika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo hii Waislamu tunapokuwa na jukumu fulani kwamba twatakiwa tufanye jambo fulani, wallahi tunakuwa wazito mno. Nilikuwa naona klipu moja kwenye Facebook, waloiandaa mazingira yao na walivyo, hiyo hainihusu. Nazungumzia ule ujumbe waliozungumza. Ni Waislamu sio Waislamu sijui, lakini wametoa ujumbe kuwaletea Waislamu. Wanatushangaa Waislamu kwamba Waislamu nyinyi ambao mmeambiwa kuna pepo, kuna mabustani, kuna mito ya maziwa, asali na vinginevyo, mnafika msikitini siku ya Ijumaa mnachanga shilingi 100 100, una shilingi 10,000 unaichenji, unatoa shilingi 200. Siku ya Ijumaa mnachanga mnapata shilingi 20,000. Nyinyi Waislamu, msikitini kuna mangapi ambayo yanahitaji mchango wako? Kuna bili za umeme, kuna usafi wa msikiti, kuna maji, kuna mhudumu wa msikiti, kuna mwadhini, kuna imamu. Mnataka ale nini? Ni ujumbe ambao maana yake iko sahihi, na Waislamu ndo tuko hivyo. Hakuna ambaye anashindwa kumwitika Mwenyezi Mungu, bali kinachofanya tushindwe ni kuipenda dunia wa karahiyatil maut. Marthad, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na tabia ya kutoa sadaka kila anapoenda katika kipindi cha swala. Kila akienda msikitini lazima akatoe sadaka. Siku moja anafika nyumbani, haoni cha kutoa sadaka, achukue kitu gani? Haoni kitu cha kuchukua, hana dinari, hana dirham.
Akaingia mpaka anafika jikoni, akakuta kitunguu maji, madamu kiko nyumbani kwake ni cha kwake, akakichukua akakiweka mfukoni, anaenda hadi msikitini. Sahaba mmoja akamwona na kitunguu, akamuuliza, malaka ya Marthad, Marthad una nini? Mbona una kitunguu? Utafanya nguo yako iwe na harufu mbaya ya kitunguu? Sema naam, nina tabia ya kutoa sadaka kila kipindi cha swala, lakini leo nimefika nyumbani sina kitu cha kutoa, nikapata kitunguu. Angalia masahaba walivyokuwa na hirs, pupa ya kutoa, kuitika wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawajali ni kidogo. Wewe kwa fikra zetu sisi unaweza ukaona ni kidogo, lakini Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu anaile sadaka ya mmoja wenu kama mmoja wenu anavolea ndama wake, jinsi unavyombembeleza katika malezi, basi Mwenyezi Mungu ndivyo anavyoilea sadaka ya mmoja wetu hivyo. Siku ya Kiyama unaiona sadaka unaitoa ndogo, siku hiyo unaikuta ni kubwa, unabaki na mshangao. Na siku hiyo watu watajuta mno, ningejini hamna kusali, hata kama msikiti uko karibu, na heshimu zaidi kazi yako. Ukimwambia kwamba unavyofanya sio vizuri kama Muislamu, watakiwa utekeleze ibada za sala zako, anaweza akakujibu jibu silo, au anaweza akakununia kwa sababu umemwambia jambo zuri kwa maslahi yake, kwa faida yake, lakini ataona umemkera. Waislamu hatutakiwi tuwe hivyo. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mna sifa ya imani, malakum, na nini, idha qila lakum unfiru fi sabilillahi thaqaltum, mnapoambiwa tokeni katika njia ya Mwenyezi Mungu mnakuwa wazito. Aradhitum bilhayati dunya min al-akhirah, hivi mmeridhika zaidi na maisha ya dunia kuliko maisha ya akhira? Hayakuwa maisha ya dunia kulinganisha, walikuwa wepesi mno kumuitika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakiwa ndani ya swala, msikiti ambao maarufu unaitwa Masjid Qiblatain, wakiwa wameelekea qibla upande wa kaskazini, Baitul Maqdis, katika mji wa Madina. Qibla ukiwa Madina kinakuwa upande wa kusini, Maka iko kusini. Sasa kipindi kile Mtume amehamia Madina miezi 17 au miaka miwili kasoro, walikuwa wanaelekea Baitul Maqdis upande wa kaskazini ya Madina. Wakiwa ndani ya swala, inakuja taarifa kwamba kibla kimegeuzwa, sio Baitul Maqdis tena, ni Baitul Haram Makka. Walikuwa ndani ya swala, wangeendelea na swala yao wasingekuwa na kosa, lakini kwa sababu ya kuitika wito wa Mwenyezi Mungu na wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walizunguka ndani ya swala ile ile wakaelekea upande wa kusini ambaye ni Makka. Swala moja ikaswaliwa kuelekea kibla mbili, Baitul Maqdis na Baitul Haram. Wala hawakujadili tuhakikishe taarifa hiyo, nani ameileta, imekuwaje? Ni Mwenyezi Mungu amesema kibla kimebadilishwa, wakageuka muda ule ule. Waislamu twatakiwa tuwe wepesi kumwitika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatuambia ya ayyuhalladhina amanu dkhulu fi silmi kafa, enyi ambao mna sifa ya imani, ingieni katika Uislamu kamili kamili, usiingie kujaribu.
Wakanyaga mguu mmoja ndani ya Uislamu, mmoja nje ya Uislamu, au mmoja umeunyenyua, mmoja umekanyaga nje ya Uislamu. Ingia kamili kamili kabisa. Mwenyezi Mungu anatutaka hivyo, wala tattabiu khutuwati shaitani, wala msifuate mwenendo wa shaitani, kwa sababu shaitani innahu lakum aduu mubin, ni adui aliye wazi. Shaitani haridhiki kumwona mwanadamu anamwelekea Mola wake. Alishaapa, sintokubaliana nao wa kuabudu wewe, ili hali mimi umenitoa katika rahma zako. Nitawaendea kwa upande wa mbele yao na nyuma yao, kuliani kwao na kushotoni kwao, mpaka nihakikishe na wapoteza. Na ndivyo anavyofanya sheitani, kuhakikisha hatumwelekei Mwenyezi Mungu, kuhakikisha hatumuitiki Mwenyezi Mungu. Muislamu unamkataza jambo, lakini bado hakuamini wewe ulomwambia, na ni aya umeisoma, ni hadithi umeisoma, hakubali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie katika ambao wanaoyasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu na kuyafanyia kazi. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Barakallahu lana wa lakum fil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Astaghfirullah innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Watukufu wa Islam, tukimalizia sehemu ya pili ya khutba yetu ambayo tunazungumzia wepesi na uharaka wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumuitika Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba walikuwa ni wepesi wanapopata maagizo, amri, makatazo ya Mwenyezi Mungu au ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawakuwa wakijizungusha au kuchelewa au mpaka waulize, watake istifsari. Madamu ameyasema Mwenyezi Mungu au Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakuwa na hiari katika amri au makatazo hayo. Na sisi Waislamu tunatakiwa tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwaige masahaba ridwanullahi alaihim, kwa sababu wao ndo salaful umma, ndio khairul umma. Kama tulivyotangulia kusema Mtume aliposema karne bora ni karne yangu, yake yeye, kisha ilofuatia na ilofuatia. Ni ambao wamechaguliwa na Mwenyezi Mungu kuishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu ambao ni bora. Sisi tunatakiwa tufuate njia namna walivyopita, tufike kule ambako wamefika wao. Lakini wallahi hatuwezi kufika walipofika wao endapo tutakwenda njia tofauti na njia ambazo walizopita wao. Hakuna namna ya kufika kwa Mwenyezi Mungu kwa kupitia njia nyingine ya mkato zaidi aliyopita Mtume na masahaba wake ridwanullahi alayhi. Hakuna njia nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyotumwa na Mwenyezi Mungu, alivyochaguliwa na Mwenyezi Mungu, ni kwamba Mwenyezi Mungu alijua 100% na zaidi, huyu ndiye ambaye atawafaa hao. Na masahaba Mwenyezi Mungu aliwachagua watu ambao wataishi na mtume wake, watu bora ambao Mwenyezi Mungu anasema ameridhika nao kwamba ni watu bora. Sisi hatuna pahali pengine pa kuiga, pa kuchukua kopi au picha zaidi ya kwa mtume au kwa masahaba ridwanullahi alayhi. Mwenyezi Mungu atujalie katika ambao wenye kumuiga mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie katika ambao Wanaopita njia walizopita masahaba ridwanullahi alaihim. Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki tuweze kuifuata, atuonyeshe batili na ubatili wake tuweze kuepuka. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Allahumma ati qulubana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha. Allahumma walli umurana khiyarana wala tuwalli umurana shirarana wala tusallitu alaina bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamna. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wa aqimis salah.
الله أكبر الله.